Ni yeye Kigogo Warioba TID mnyama mwenye performance za siku zote na performance kali ya Valentine siku ya kesho pale Escape 2 atakuwa na bonge moja ya performance akisindikizwa na Kasimu Mganga pamoja na Sam Mapenzi, au sio bana? Hii ndio imefanya tu pekee tusogee kupiga story na TID tuweze kufahamu mipango ipoje kuelekea siku ya Valentine. Karibu sana, mimi naitwa Isco Mswazi. Tuanze tukapiga story na Kigogo Warioba TID uweze kusikia Valentine imekaaje kwake. Mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kama ambavyo nimekuambia kwamba ni kimoja tu Valentine kesho, na pale Escape 2 tunaambiwa kuna unyama, ni yeye Kigogo Warioba. Tunaambiwa atafanya kitu ambacho hajawahi kukifanya toka umesikia Valentine, siku ya Valentine tokea umeanza kuifahamu, hakuna kitu cha kiburudani kimefanyika kama ambacho mnyama atakifanya kesho pale Escape 2. Tumsikie sasa mnyama mwenyewe, ni kweli Warioba?
Nafikiri uko kwenye eneo husika. Hapo tulipo ndio Escape 2. Mwenyewe unaona maandalizi sio mchezo. Tunafunga stage ya $1,000 pale, lights za $500 na sound ya $1,000. So it's not gonna be the same again. The preparation ndio inategemea ni kitu gani tumeamua kufanya. Msosi umejaa, stock imejaa, vinywaji vya milioni 8. Yani we are fully occupied with this seriously. Yani ukisema Escape 1, kwanza mimi nasikia kuna vishosho vinafanyika siku ya Valentine, lakini no man, this is another level of entertainment. Bichi, Valentine na mtoto wako mkali, best live performance, Kasimu Mganga, VIP table, table for 2, 50,000 shillings. Au vipi bwana? Tanzanian shillings, sio Kenyan money, you know what I'm saying?
Hela iliyowekwa ni nyingi pia.
50,000 is nothing. Customers wangu mimi wote ni good spender, kwa sababu mimi mwenyewe ni corporate. Unajua mimi age mate wangu wengi ni wabunge, mawaziri ambao nimesoma nao, so sishangazwi. Most of my customers, they worth me and they look like me, they spend like me.
Ili kumbe umesoma soma na wabunge. Mheshimiwa yupi ambaye ulikuwa naye class yes?
Siwezi kumtaja, mtanisumbua, mtamsumbua. Najua nyinyi Jicho la Uswazi mnapenda information ili mradi mpate views, mtuibie sisi pesa. Nyinyi ni wezi, ni wezi, ni wewe mwizi.
Ni wewe TID brother, unakwenda kufanya performance, umefanya performance nyingi sana, lakini performance ya kesho umetuahidi na unatuambia ni hatari, haijawahi kutokea. Kitu gani ambacho umekiongeza kwenye akili yako katika siku zote unazofikiria performance kwenye hii sasa? Kitu gani umefikiria na ukasema kwamba hiki sijawahi kufanya?
Performance yote inahitaji production. Na production inahitaji talent na energy na time. Consistency ambayo ninayo kwa kipindi hiki sio consistency ya kusema kwamba I will let people down. The consistency that I'm giving for this show ni kubwa zaidi ya watu wanavyofikiria. I've been here in Escape One kama kambini kwa muda wa wiki moja, najiandaa tu na hii show. Naamka asubuhi, nakimbia bichi, I sing to the wind, nafanya mazoezi personally. Personally mimi mwenyewe kwanza, mimi kama mimi nikigusa sauti yangu something else. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko sawa. Band kila wiki tunafanya mazoezi na band kila wiki tunafanya performance. Nimehakikisha kwamba Valentine ina theme ya love. Hata miziki ambayo unapiga nayo inaendana na usiku ule. Kwa hiyo production wise ni hatari. Alafu kuna Kasimu Mganga atapiga live band, ni mtu hatari sana when it comes to lovey dovey. Pia kutakuwa na yule mtoto Sam. Sam is like a jukebox, my friend. Akianza kuimba miziki, it's like you're happening to be in a club. So he do all these copies. Hata wa Nigeria mapopo, hao mapopo unajua siku hizi, zamani tunaita mapopo, mafala tu. Sasa hivi madada zetu wanawababaikia, hawajui kuimba, ndio hivyo tu wamepenya penya kwa sababu ya mitishamba. Mapopo. Tutapiga na mziki wa mapopo pia, au vipi bwana?
Mapopo kutoka kwa Sex Diva.
Mapopo ni ma Nigeria, ndio
Mapopo, lakini pia ipo ngoma ya LULU Diva inaitwa Mapopo.
nasikiaga hivyo pia. No, nasikiaga.
Kesho ni Valentine, tuna party, tunakula upepo wa bahari, tunasikiliza mziki mzuri, lakini siku ya mapenzi kwa upande wa TID, nafasi ya yule ambaye yeye sasa ni mpenzi wake ipo vipi?
Mimi kwanza huwezi amini, sina mpenzi wale.
Bisa Kigogo.
Lulu is just a friend. And then people try to complicate it, unajua. But she's just a good friend.
Nothing serious. Unajua, eh? We can joke each other, but yeah, boo boo, but at the end of the day, we don't sleep together. We don't.
TID, maana hata zile comment na zile posti zako unavyomposti una
Words can never really express how much you feel to somebody. Words can mean a lot. So you don't trust words. I'm telling you.
tusiamini kile. Tunakumbuka nyuma kidogo TID ulikuwa ukizungumzia Lulu Diva kuwa na mtoto anamficha na nini, kama ulikuwa unamdiss, lakini this time tunaona una relationship nzuri sana na Diva. Kile ambacho kilikuwa kipindi kile ndo kimefanya sasa hivi kuwe na ushikaji ambao umeiva.
In a real situation sasa hivi siwezi kuzungumzia kama mimi nilimponda Diva. No. I was just trying to play around na hivyo vitu. Mmeniletea vitu gani? Na ndo mmenitumia vitu vyenu. I was just trying to play around with her, but in fact, like, sikuwa namchukia wala nini. She's been a good friend toka ule muda mpaka sasa hivi. So to me, I respect her talent, I respect her time ambayo anaspend na mimi. I respect the production we did. Lakini watu wengine tu sababu wanajua mnyama au vipi mnyama, if mnyama hang out around a beautiful chick, unajua tena, afu Lulu is not like any other beautiful chick. She's a super beautiful chick. Ni yeye.
Yeah, sex diva.
In town. So, you know me, sometimes I'm bluffing, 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 bluffing. It become a big deal. Fucking hell. I don't like big deal.
Sasa TID mtoto mzuri kama
Let's rumble out. Let's rumble out. But you didn't ask about my shoes. Where did I get it?
TID nakuelewa mnyama Nike, eh? Ni wenyewe kutoka wapi huu baba? Sauzi wapi?
Hiyo inanipa wings. Inanipa wings kama vile nimekunywa Red Bull. And I'm flying when I wear these shoes and I got that stage and that lights, kwa sababu ile stage ni stage ya kibabe, alafu hizo lights nazo zinakufanya TID unaleta kama microphone unakataa, unaleta kama Michael Jackson. Who the hell are you? Who the hell are you? Oh my God, it's Prince. Prince is coming because of the lights. Umenelewa? Let's get back to the shoe.
Mnyama wenyewe kabisa huu, lakini pia unaendana na vitu ambavyo umepiga juu pia. Eh? Sex D mwenyewe ambaye ni rafiki yako.
Yeah, she said like, Holly, do you like some new mics? Nikamwambia, yeah. Okay, she gave me these ones. You know, like,
Eh bwana, hiki kiatu cha TID kimetoka kwa Lulu Diva, Sex Diva.
no.
Tumetumia Diva. Unataka kwa nini? Tuanze tukaangalie stage kule kwa TID jinsi ambavyo anaandaa nini maunyama. Sex D piga anaitwa Boutique.
Valleys are blue. By the way, hiyo picha inamaanisha kwamba the Valentine is just around the corner. Alafu nikizungumzia hii picha naweza kuimbia, roses are always red and the valleys are blue. Roses are red, valleys are blue. Baby,
Yeah.
living single, I love you.
Ni yeye kigogo. Mnyama anaiweka sawa. Ni yeye TID mnyama, tunaangalia ile stage sasa.
Punguza maneno. Unaongea sana kushinda hata mtu anayehojiwa. Nitampiga. By the way, yeah, this shit is going down, yeah? Wameweka hizo equipment chini lakini hawajui thamani yake ni nini. Ni thamani ya Lulu. Anyway, kukwambia, we also have a swimming pool. As you can see, you can come here on Sundays. Tutakuwa na band Sunday kwa beach. You can sit here on Sunday times with the family, do the swimming. Tumeweka huko michezo ya watoto. We're going to have a jumping castle. We also have a swing board, a couple of plays na mambo kadhaa kadhaa. But tomorrow, on top of all, tomorrow, as you can see, the stage and the lights is going to happening. Twenzetu beach sasa nikuoneshe why tunaitwa sisi we are the best beach, because tunaangalia Mbudia. As you can see, Mbudia pia tuna open a new bar. So it's going to be one go. Unatoka hapa na familia yako Sunday, unakula bata, you take a boat ride to Mbudia. And you can even call me, mwambie Mnyama, I need a room, I need a dance, I need a band. I can even get the ride to Mbudia. Oh my God, ni yeye.
Ni yeye kigogo.
Kama mnavyoona wahudumu warembo. Say hi. Huyu anaenda kama mhudumu, dancer, anafanya kila kitu. Jana alipiga moonwalk kwenye beach. Mtoto mchawi huyu. How can you slide on a beach? Mommy, say hi to mommy. Yeah, mommy hapa ndo chief hapa. Ukija kuvinywaji nini ni yeye.
Ni yeye mami.
Let's look at the beach. Let's see how it's going to be like. This is our beach session. Check sand. Umeona sand hiyo?
Hatari sana yenyewe hiyo, afu haijashika hata mchanga, hainasi.
Bado. It's a brand new shit, man. What do you expect? Unajua ile kayaki ile unakuwa peke yako unaingia hivi na mti. I tried that once. Yaani nikataka kuiona mbudia kama ile, nikaishiwa na pumzi. I took the last breath. Damn. You know what happened?
Hatari, haijawahi, haijawahi.
You better watch episode 2. Cheza na episode 2.
Hii ni episode 1, episode.
You better take care of the episode 2, my man. Download it.
Bana, kesho usipofika Escape 2 utakuwa na wewe mchawi, au sio bana? Sehemu ni moja, kesho ni Escape 2.
Unajua sometimes best things in life are free. This is almost like a free. Sababu unakuja hapo unalipa 5,000 unapata bia mbili. Unakuja unaangalia bendi, unacheza mziki, unalipa 50,000 unapata wine, unapata cocktail, and you get also some food. It's like you're paying for this and then you get extra entertainment, band na nini. On top of that, unaweza kuja beach na baby wako au vipi bwana? Yeah? You can have the weather, the breeze, au vipi bwana, malavidavi kwa mbali kama anakuja anakataa ana stuck. You never know, anything can happen. Kuna kinywaji kimoja kinaitwa On the Beach. On the beach, fill the blanks. Sex on the beach, baby.
Hatari, hatari, hatari. Ni yeye
Sasa,
aliyekununulia hii huu mnyama TID amekwambia amechukua shilingi ngapi?
no comment. Auntie, asante sana. Thank you for the service.